Ni ulinzi. Kadiri unavyozidi kumtumikia Mungu, ulinzi wa kiungu unazidi kuzidi juu yako. Anayetaka ulinzi mbele za Mungu akazani kumtumikia Mungu, maana kuna malaika special ambao wametumwa. Anasema hivi, wafanye watumishi wangu kuwa miali ya moto. Do you know kwamba kadri tunavyozidi kutumika ndivyo tunavyozidi kuwa moto? Hakuna uchawi unaweza kukusogelea, hakuna mapepo yanasogelea, hakuna majini yanasogelea, hakuna nguvu za giza zinasogelea, kwa sababu utumishi wetu unaendana na ulinzi. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa ni mwalimu wa shule ya msingi. Wakati nikikaa mkoani, nilimwona mama mmoja alikuwa ni mwalimu shule ya sekondari. Yule mama akapandishwa cheo, akaingia kwenye ofisi ya elimu wilaya, akaendelea kama yuko kawaida. The moment nilimuona Rais Magufuli akatangaza kwamba tumemteua kwa mkurugenzi, niliona tu pap, amebadilishiwa nyumba, amewekewa walinzi, amepewa gari, amepewa aina fulani ya maisha. Kwa kadiri unavyozidi kutumika kama tunavyotumika duniani, ndivyo ulinzi wako unazidi kuwa mkubwa. Kwa nini rais alindwe tofauti na wewe? Kwa nini waziri alindwe tofauti na wewe wakati ni mtu kama wewe? Una sababu gani za kusababisha Mungu ailinde nyumba yako? Una sababu gani za kusababisha Mungu alinde hiyo biashara? Una sababu gani za kusababisha Mungu hakuna magonjwa yanamsogelea mwanao hata kama yuko shuleni? Lazima regardless ni kwamba watoto wako watakapokwenda, malaika yuko nao, malaika anawafuatilia. Sikiliza, utumishi wako mbele za Mungu ndio kipimo cha ulinzi ulio nao. Wachache ndio mmenielewa. Kitabu cha Isaya 54:17 nilisema, naomba nikusomee. Umefika mtumishi? Okay. Isaya 54:17 amesema, msaidie kumsomea. Soma wewe. Soma wewe pastor. 54:17. Okay. Ngoja tuende kwa spidi nisome mimi. Biblia inasema hivi, wakati unatafuta. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, kukuhukumu kuwa mkosa, hautafanikiwa. Anasema huu ndio urithi, huu ndio urithi, huu ndio urithi wa kina nani? Huu ndio urithi wa kina nani? Kwenye mabano, huo sio urithi wa wachungaji, huo sio urithi wa mitume wala manabii, ni urithi wa kila mmoja anayetumika mbele za Mungu. Maanake moja ya kitu ambacho Mungu ameturithisha, nisikize, moja ya kitu ambacho umechukua kama urithi mbele za kiti cha enzi ni ulinzi. Wakisema ya kwamba hatafanikiwa, wataona unafanikiwa. Wakisema ya kwamba atakufa, wataona wewe ni mzima. Wakisema utaumwa, watashangaa una afya njema. Wakisema utafilisika, wanakuona ukiwa tajiri. Wakikushusha chini, wanashangaa unapanda, unapanda, unapanda. Wewe utakuwa unaimba, sisi ndio wale tuliosaidiwa. Haleluya kwa Bwana. Anasema huu ndio urithi. Asifiwe Yesu Kristo. Ulinzi sio kitu cha kuomba. Ulinzi ni kitu cha kutumika, alafu automatically unakuja. Ehe. Sikiliza nikwambie, rais akimteua mkurugenzi au mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hawezi kuomba ulinzi kwamba unajua rais, I know kwamba umeniteua kuwa mkuu wa mkoa, lakini sina polisi. Hakuna. Nyumba ya mkuu wa wilaya unakuta iko na mitutu. Ukitaka kupita unasema unaenda wapi? Maana yake hauombi ulinzi mbele za Mungu. Kadiri unavyozidi kutumika mbele za Mungu, ndivyo Bwana anazidi kukulinda kwa sababu ya utumishi wako. Unasema hivi, mbona mapepo yananioneaga mimi? Endelea kusimama katika utumishi, mapepo yenyewe yataondoka katika jina la Yesu.
Tumeingia hapa tumeanza huduma, nilikuwa na umiliki pale nje. Nikawa nasema wachawi ni mende, wachawi ni kunguni, hakuna majini, hakuna nguvu za giza wala pepo kinyamkela. Wananipimia tu, anajielewa kweli huyu jamaa, huyu kijana amekosa cha kufanya. Na wewe ninakuonya, kama una utumishi mbele za Mungu, acha kuwaita wachawi mende, waite tu wachawi baba yako mdogo, wewe wasujudie. Halo, sikiliza. Ulinzi wa kiungu mbele za kiti cha enzi ni urithi, lakini urithi ule unatolewa kwa watu ambao wameamua kutumika, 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 kutumika na kutumika tena. Okay, ngoja nikupe mfano. Hata kama uelewe utakumbuka huu mfano. Joshua Kambi. Nikikuita unakimbia kama kijana. Unaona huyu mtoto? Uko na miaka mingapi? Ana miaka 12, geukia huko. Huyu ni kijana wa yule mama. Nikuulize swali. Unaweza kumpa gari? Kwa nini? Bado? Amesemaje? Kanisa amesemaje? Kimbia. Maana yake ni kwamba hata angekuwa na magari bilioni 1 hawezi kumpa gari. Maana yake ni kwamba kuna urithi utokanao na kukua kiroho. Na tunakuaje kiroho? Kwa kutumika mbele za Mungu. Sio tu kukua kiroho ujikute una likitambi. Ujikute una miaka 70. Hivi unajua kuna mtu ana miaka 70 leo utumishi wake mbele za Mungu anamuona mtoto mchanga. Lakini akiniona mtu kama mimi kijana kadogo, anasema huyu ni giant katika ufalme wa Mungu na ni tishio mahali kwa sababu anatumikia mimi. Sikiliza, Daudi akiwa na miaka 17, miaka 17 anasema umemuona mtumishi wangu Daudi, nimemuona mtumishi wangu Daudi, nimemuona mtumishi. Yaani alimuona akiwa porini. Utumishi wa Daudi ulianza kuonekana akiwa na miaka 17. Sio akiwa mfalme. Maana alianza kuona hii ngoma ina bidii. Kama imeweza kufika mahali inatumika mbele za babake, inaua simba, inaua dubu, yaani iko porini yenyewe haijai. Hii nikiweka kwenye utumishi itanifaa sana. Kadiri unavyofanya bidii kwenye utumishi wako, na ulinzi unazidi kuzidi, unazidi kuzidi, unazidi kuzidi, unazidi kuzidi, unazidi kuzidi katika jina la Yesu. Niahidi kwamba utatumika tena na ulinzi wako utakuwa mwingi katika jina la Yesu. Maanake ni kwamba ulinzi unaachilia nyota, vyeo rohoni. Maanake utumishi kadri unavyotumika unaachilia cheo rohoni. Kama unavyoona askari anaanza akiwa hana nyota, anapewa sijui nyota moja sijui nini nini, na ndivyo utumishi wako ulivyo. Asifiwe Yesu Kristo. Na Mungu aachilie ulinzi wa kiungu juu yako kadri unavyozidi kutumika. Namba 2, nimesema neno kwa spidi. Faida za utumishi ni utumishi unakutofautisha. Faida ya kumtumikia Mungu mbele za Mungu, kutofautishwa. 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 Unataka kutofautishwa kwenye ufalme, unataka kutofautishwa na watu, kazana kutumika. Halo. Hebu mwambie mwenzako kazana kutumika. Utatofautishwa tu. Sema amen. Kuna watu, kuna vijana fulani nawaita vijana uchwara, walikuwa wananidharau sana. Ila juzi tu Mungu alipotufanyia surprise ya kutumika mbele za Mungu na Mungu akatupa gari, wakiniona wanabaki wamechungulia. Kwa nini? Ulinzi wa kiungu ukiwa juu yako, Mungu atakachokifanya kwenye utumishi atakutofautisha. Yaani unataka utatofautishwa, hautaki utatofautishwa. Unataka utofautisha, endelea kutumika mbele za uso wa Mungu. Hapo mpaka tunaona kama mchungaji anaweza kufanikiwa. Nawaambia hiyo sio ndoto yangu, Ninakwenda viwango vingine kwa sababu naendelea kulichuchumilia taji. Tunatofautishwa kwa kadiri tunavyotumika mbele ya madhabahu ya Mungu. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa nini una give up kwenye utumishi? Mimi nabaki kukushangaa. Endelea kumtumikia Mungu, Mungu atakutofautisha. Sema amina kama unanielewa. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa mfano, nitakupa hiyo point baadaye. Iko hivi. Ukitaka kuvunja cheni za mafatilizi ya kifamilia, najua umefanya deliverance nyingi mpaka na wengine wamekupiga na pesa. Kila siku ninavunja, ninavunja, ninavunja. Kwambia sasa kutoka kwenye hilo kongwa la familia la umaskini, leta milioni. Umeenda umeuza na kiwanja kako. Nikupe siri, endelea kutumika kwa Mungu. Kuna vitu kadri unavyozidi kutumika mbele za Mungu, Mungu atakutofautisha. Sikiliza, mmoja wa watu ambao wamepewa neema ya kutofautishwa kwenye maeneo fulani ya kifamilia ni pamoja na mimi. Nimezaliwa kwenye familia ambayo watoto tuko zaidi ya 9. Familia ambayo haina ndoa, yani akilala akiamka kaolewa, akilala akiamka kaoa. Mwingine ana wanne, mwingine wangapi, mwingine wangapi. Au watoto wa nje ndio usiseme. Nilipookoka, moja ya vitu ambavyo Mungu amenifanyia surprise ni kunitofautisha. Kwamba wewe ni mtumishi wangu, hautakuwa kama wewe, kama wao. Kwenye maeneo fulani nashangaa unatofautishwa. Sasa wale wasiojua kama umetofautishwa watasema, kama kuokoka ni ujinga, unajua. Yaani una mke mmoja, mke mmoja. Watu wanakuambia kwamba kwanza huko kwenye Ukristo wanapoona pagumu, siwezi kukaa na mke mmoja bana. Sasa unapookoka ukaanza kutumika kwa madhabahu ya Mungu, moja ya fedha utakayoipata ni kutofautishwa. Ukatofautishwa na wewe katika jina la Yesu. Nasema ukatofautishwa na wewe katika jina la Yesu. Nisomee Malaki 3:17.
Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 17.
Sikiliza vizuri uone.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo.
Ndio. Ndio.
Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu aachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
Naam. Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Ndipo mtakaporudi ninyi mtaopambanua kati ya wenye haki na waovu.
Ndio. Anasema nitapambanua. Nitapambanua kati ya wenye haki. Kanisa atapambanua kati ya wenye haki. Unaona faida ya utumishi? Unaweza ukawa unadharaulika. Hana kitu yule, maskini yule, ataenda wapi yule, yuko kwenye nyumba ya kupanga yule. Iko saa ya wenye haki na waovu. Mungu atatupambanua, atatofautisha ya kwamba huyu anastahili mbele zangu, anastahili kwenye hii interview, anastahili mahali fulani, anastahili. Nenda ukastahilishwe katika jina la Yesu. Ya sema amina kama unanielewa. Sikiliza nikwambie. Nilikuwa namsikia rafiki yangu Pastor Wilson anasema, fikiri watu wameenda kwenye interview, wanataka watu wawili, ni watu zaidi ya 5,000. Hivi unajiulizaga vitu kama hivyo? Ni kweli nyote mnaweza mkawa na first class na mna GPA ile ile, mmesoma chuo kile kile, wengine wamesoma mpaka nchi za nje. Akinyosha Kiingereza kimenyoka kama rula, kila swali atakayouliza anajibu. Lakini kuna kitu kimoja tu, kuna kitu kimoja tu akikuwa anasema hii ngoma hii ni kweli imenyosha Kiingereza vizuri, ina matokeo mazuri, lakini ongea ongea yake tumeitilia shaka. The way you present. Sikiliza, hiki ndicho ambacho kilimtofautisha Daudi na ndugu zake. Samueli, sikiliza, yani hata mchungaji unaweza siku nyingine ukapigwa hata bao, ukashangaa macho yake cross hiyo yametiwa giza. Nabii Samueli, nabii wa taifa, mtu Yamkini leo uko porini, Bwana atakupeleka mjini, atakutofautisha na wengine, atakutofautisha na familia, atakutofautisha na wenye dhambi, atakutofautisha na waovu. The time is coming. Saa inakuja katika jina la Yesu. Faida ya utumishi iko saa. Tenda inaweza katoka, mkaweka tenda, ukajaribu, lakini iko saa utasema hii ngoma anastahili hiyo tenda. Kwa nini? Neema. Anasema iko saa wenye haki na waovu watatofautishwa. Ni swala la muda tu, endelea kujitunza. Si nizungumze na mama mmoja, endelea kujitunza. Nizungumze na dada uliyejikatia tamaa, endelea kujitunza. Labda hujanielewa vizuri, hujapata hata kazi, endelea kujitunza. Neema ya kutofautishwa itakuja juu yako. Neema ya kutofautishwa itakuangukia. Neema ya kutofautishwa itakutembelea. Neema ya kutofautishwa itakuwa ni fungu lako katika jina la Yesu. Anasema, unaweza kumalizia huo mstari? Nikahama point.
Mstari wa 18. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia kwa maana.
Ndio. Ndio. Asiyemtumikia Mungu na anayemtumikia Mungu. Aisee. Huu mstari ni mtamu sana. Nimeuchukua na mimi katika jina la Yesu. Chukua hiyo. Bwana. Sikiliza nikwambie kitu. Tulipoanza huduma, the moment tunaanza huduma, nimeingia kwenye uchungaji. Mmoja ya watu ambao wakafanya kikao wakasema tumempoteza. Tumempoteza kwenye familia ni mimi. Sema tumepoteza. Fikiri wamekusomesha, una elimu ya uhasibu, wamegharamia, mashamba yameuzwa. Nasema oh, ndio mwanetu, kwa hiyo ameamua kuchanganyikiwa. Walisema tumepoteza. Yamkini hata wazazi wengine mko makanisani, mtoto anapokuwa unasema you will be a doctor, utakuwa lawyer, utakuwa mfanyabiashara mkubwa kama kina Bakhresa, alafu unashangaa Mungu anapiga kibano, ingia ukawe mwinjilisti. Kuna matarajio fulani tunatarajia kama jamii, tunatarajia kama familia kwamba huyu mtoto ni mkombozi, alafu matarajio yanakuja tofauti. Mwachie Mungu nafasi, atafanya yeye katika jina la Yesu. Pointi namba 3, utumishi unakukutanisha na baraka za Bwana. Utumishi unakukutanisha na baraka za Bwana. Utumishi unakukutanisha na baraka za Bwana. Ni sumaku. Wewe nikupe ushuhuda kidogo. Wakati nimaliza chuo nikakaa miaka 3 sina kazi. Nikiwa niko kwenye viwanja vya chuo kikuu ilikuwa kama 2014 au nikiwa miaka kadhaa sina kazi. Kama si 2015. Wakati Mwalimu Mwakasege akaja kufanya mikutano pale viwanja vya chuo kikuu, wakati huo anafanyia chuo kikuu. Akatangaza akasema tunahitaji watenda kazi. Na kazi yao watakaa viwanjani ni kuomba, ni kusafisha uwanja na kupanga viti kwa siku 8. Wakati huo alikuwa anafanya kwa siku 8, Jumapili mpaka Jumapili. Akasema kama kuna mtu anaweza akasikia kujitolea kwa hiari, tunakaribisha na tumefungua mlango. Nikasema mbona kama hii fursa inaweza ikanisaidia. Mimi nikasema nitahudhuria siku zote. Tukajiandikisha majina pale. Kwa ile Jumapili nimetoka ibadani nikaunga. Tumefika pale mkutano siku ya kwanza ukaisha, wakatupa ratiba sasa kwamba kila saa 12, wakati wanakaa Makongo juu wale wanaoelewa ile kambi. Kwa hiyo kila saa 12 kamili tuna maombi pale ya saa 1 mpaka saa 1. Tukimaliza tunapanga viti, tunaweka mazingira ya mkutano. Saa 7 mchana tunakutana tena. Kwa hiyo nikasema hii ni dhabihu yangu kwa Bwana, maana niko nyumbani, niko idle. Nikaanza kutumika Lini sana kama hii ni fursa, mimi nalala pale pale viwanjani, siendi, nasubiria saa 7, piga maombi pale, nasubiria mkutano unaisha, jioni ndo narudi nyumbani. Sijafunga. Wewe wakati mwingine unafunga, sio kwamba uko kwenye maombi, unafunga kwa sababu msosi haiko. Aliyenielewa aseme amen. Nikadhabihu zile siku, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tukafika siku ya nne. Mwalimu akatangaza akasema, Roho Mtakatifu ananishuhudia wale watu ambao hawana kazi mkalete vyeti vyenu na kesho tutaviombea. Nikasema hii ni fursa. Nikakimbilia vyeti vyangu. Kesho aliposema nataka niombee watu ambao hawana kazi, Roho Mtakatifu ananishuhudia atawapa kazi. Nimekaa nyuma nikakimbia spidi nikaja hapa nikasema labda nikiwa karibu naye mpaka atanishikia. Baraka ya Bwana hata kama uko nchi iliyo mbali itakufikia